Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini tuelekee huko Moscow ambapo kiongozi wa Urusi Rais Vladimir Putin anadaiwa kutoonyesha dhamira ya kulegeza kamba na badala yake anazidisha mashambulizi ndani ya Ukraine. Hii ni kauli iliyotolewa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Trump anafadhaishwa na kutotabirika kwa Rais Putin. Licha ya mazungumzo kadhaa kwa njia ya simu kati ya Trump na Putin, pamoja na Trump kuzuia nyongeza ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Moscow, rais wa Marekani anadai kwamba kiongozi wa Urusi hataki kulegeza kamba na kwamba dhamira yake ni kuzidisha mashambulizi dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, kutokana na kile ambacho rais huyo wa Marekani Donald Trump amekizungumza wakati akizungumza na waandishi wa habari, amesema kwamba licha ya yeye kuwa na mpango wa kuvimaliza vita huko nchini Ukraine, lakini amesema mara kadhaa kuwa amevunjwa moyo na tabia isiyotabirika inayoonyeshwa na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Kutokana na mafanikio haba na juhudi za rais wa Marekani kuwa pamoja na kumpigia simu mara kadhaa kiongozi wa Urusi, Trump ameashiria hapo jana Jumapili kuwa huenda atachukua hatua za kuongeza mbinyo dhidi ya Moscow. Bunge la Marekani lilipitisha jana Jumapili muswada unaompa Trump uwanja mpana wa kuchagua iwapo atalenga kuiwekea Urusi vikwazo vikali vya kiuchumi. Seneta wa chama cha Republican Lindsey Graham amesema muswada huo unamruhusu Trump kuulenga uchumi wa Urusi na nchi zote zinazomsaidia Putin kuendeleza vita. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye anadaiwa moja kati ya viongozi ambao huwa wanazungumza mazuri lakini baada ya hapo wanaendeleza mashambulizi, rais wa Marekani Trump amesema kwamba lazima atahakikisha anaipa silaha za kutosha Ukraine, lakini pia akiipatia mfumo wa ulinzi wa anga wa kuzuia makombora. Katika wiki za hivi karibuni, Rais Volodymyr Zelensky ameongeza miito kwa washirika wake wa Magharibi kuipatia nchi yake uwezo zaidi wa kujilinda dhidi ya mashambulizi ya makombora na drone kutoka Urusi. Trump ambaye aliingia madarakani aliahidi kuvimaliza vita vya Ukraine ndani ya muda mfupi, amesema mara kadhaa kuwa amevunjwa moyo vya kutosha kutokana na tabia isiyotabirika ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, Urusi imeendeleza mashambulizi yake huku ikirusha makombora na kuteka vijiji kadhaa huko nchini Ukraine. Bwana Trump amesema kwamba sasa mpango wake ni kuipatia Ukraine mifumo ya ulinzi ya Patriot. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump ametangaza ataipatia Ukraine mifumo ya kisasa ya ulinzi aina ya Patriot, akisema inahitajika kuisaidia nchi hiyo kujilinda na mashambulizi yanayozidi makali kutoka kwa Warusi. Kiongozi huyo wa Marekani ametangaza uamuzi huo alipozungumza na waandishi wa habari wakati akirejea Washington baada ya kuhudhuria mechi ya fainali ya kombe la dunia la vilabu iliyofanyika huko New Jersey. Trump ametangaza hatua hiyo katika wakati na anaonyesha kufadhaishwa na kushindwa kwa juhudi zake za kumshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin katika kuvimaliza vita vya Ukraine. Amesema atatoa maelezo ya kutosha baadaye hii leo Jumatatu, lakini ameashiria kuwa uamuzi huo umefikiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi yanayoendelea kulenga Ukraine. Amesema mifumo hiyo ya Patriot inahitajika sana kwa Ukraine na gharama zake zitalipwa na Umoja wa Ulaya. Anasema hatutalipa chochote, lakini tutawapelekea. Itakuwa biashara kwa upande wetu. Kwa hivyo tutawapatia mifumo hiyo ya Patriot wanayohitaji sana, kwa sababu rais wa Urusi Vladimir Putin amewashangaza wengi. Anaongea mambo mazuri, halafu baadaye usiku anavurumisha mabomu. Kwa hivyo kuna matatizo makubwa kwa Rais Putin na sipendi hali hiyo, amesema Donald Trump. Trump hakutaja idadi ya mifumo inayopelekwa Ukraine, lakini amedokeza pia kuwa utawala wake unapanga kuipatia serikali mjini Kiev silaha zaidi za kisasa kwa ajili ya vita hivyo. Mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wakati huu ni kuona anaisaidia Ukraine inavyotakiwa, lakini kupitia mfumo huu wa Patriot ambao uliwahi kupelekwa nchini Ukraine wakati wa utawala wa Joe Biden, ni moja kati ya mifumo ya ulinzi ambayo kimsingi haikuweza kuleta ufanisi licha ya Trump kusema ni mifumo ya kisasa. Hata hivyo, mamlaka nchini Ukraine ziliwahi kusema kwamba Warusi wameshaufanyia kazi mfumo wa Patriot na sasa wanarusha makombora, na mfumo uliosalia wa Patriot ulishindwa kudungua makombora ya Warusi na kwamba makombora yao yameweza kupenya na hata ndege zao zisizokuwa na marubani.
Hata hivyo, taarifa nyingine inaeleza kwamba Rais Trump atakutana na katibu mkuu wa NATO huko Washington. Baada ya wiki hii, Rais Trump atakutana na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihamia NATO Mark Rutte kwa mazungumzo yatakayogusia pia suala la msaada zaidi wa kijeshi wa Ukraine. Mtendaji huyo mkuu wa NATO anatazamiwa kuwasili mjini Washington siku ya leo Jumatatu, na tangazo la kutumwa kwa mifumo ya ulinzi ya Patriot ya anga limetolewa wakati Washington ikiendeleza juhudi za kidiplomasia za kutanzua mzozo wa Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.